Mhandisi Robert Gabriel ametoa maamuzi hayo akiwa katika ziara yake ya ukaguzi wa miundombinu ya elimu na afya baada ya kuona zahanati ya awali ya gereza hilo kuelemewa na wagonjwa.
Nimeona kwa vifaa vinatokea GGM na ni kazi kubwa, hela nyingi wameziweka hapa. Niwaombe sasa wamalizie hizi frame za milango, wafanye kwa haraka kazi zilizobakia na madirisha, kuna kazi kidogo ya rangi pia imebakia, wamalize hizo kazi ndogo ndogo, tuone wananchi wanaanza kupokea huduma mahali hapa. Lakini pia mganga mkuu wa wilaya, tuanze kuangalia wahudumu watatoka wapi hapa, tujiridhishe upatikanaji wa vifaa tiba, watumishi watakao kuja hapa wakati mnaandaa kujenga chumba cha kukaa hapa. Kama tuna changamoto kubwa, basi tutabadilisha chumba kimoja kiwe ni chumba cha kuishi cha dharura.
Uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya uligundua kwamba kuna mgodi mkubwa wa GGM kutupitia pesa za Corporate Social Responsibility imesimamia vizuri sana. Kwa nao uongozi wa GGM umefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha miradi ile yote ya kimkakati inapewa kipaumbele na inatekelezeka.
Mkuu wa gereza la Butundwe, mrakibu msaidizi ASP Anthony Nkuku, anaelezea faida ya kukamilika kwa mradi huo zitakavyopunguza msongamano.
Na ikimalizika maanake itakuwa na uwezo wa kuhudumia wafungwa zaidi ya 120. Uwezo wa gereza hili ni 120. Kwa hiyo kwa ujumla hapa tutahudumia wafungwa pamoja na watumishi wa magereza ambao wako eneo hili. Lakini pili, itakuwa na uwezo wa kuhudumia na wananchi ambao wako maeneo haya ambao wanatuzunguka. Kwa ujumla hii zahanati ni ipo sehemu nzuri ambayo inaweza kuhudumia jamii kwa ujumla na ikatoa msaada mkubwa.
Zahanati ilianza kujengwa mwaka 2018 na mpaka kukamilika kwake hili jengo, pamoja na kwamba kuna nyumba za watumishi pale, hatua ya msingi itagharimu milioni 102,540.
Kutoka hapa kata Nyakagomba wilayani Geita mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.